Niliwahi kusema siku moja, niliwahi kufundisha watu kitu siku moja, nikawaambia ukimaliza kuwa impress watu, ukimaliza kuwaaminisha watu au kuwashawishi watu kwamba wewe unaye Mungu, tafadhali jitahidi sana huyo Mungu uwe naye kweli, kwa sababu kuna mazingira waga yanatokea hayahitaji stori ya kuwaambia watu kwamba ninaye Mungu, ila yanahitaji udhihirisho wa kwamba Mungu kweli unaye, na ukimuita anaitika. Vuta picha kwa haraka haraka. Mtumishi wa Mungu Eliya yupo na wale wanaomtumikia Mungu Baali. Wamefika mahali ambapo hawa wanasema wanamwabudu Mungu wa kweli na Eliya anasema mimi namwabudu Mungu wa kweli. Hawa wako tayari kuthibitisha, Eliya pia yuko tayari kuthibitisha. Vuta picha, mwana Mungu, ungekuwa ndio wewe pale, ungefanya nini? Wamefika kwenye hatua ambayo hawahitaji tena stori za kuambiana kwamba mimi Mungu ninaye, mimi Mungu ninaye, nyinyi Mungu wenu wa uongo, mimi Mungu wangu ndio wa ukweli. Hapana, we Mungu wako ndio wa uongo, sisi wa kwetu ndio wa ukweli. No, wamefika kwenye level ya udhihirisho wa Mungu aliye naye. Ukisoma kitabu cha Daniel 11 mstari wa 32b, Biblia inasema hivi, watu wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa. Notice, watu wanaomjua Mungu, sio watu wanaoongea kuhusu Mungu. Sometimes naangaliaga hata maisha yetu. Kwa nini kuna baadhi ya situation tunakutana nazo and then tunapoteza uhodari? Yet huko status, huko mitandaoni watu wanaamini Mungu tunaye, lakini in reality ukijiangalia wewe mwenyewe katika maisha yako unaona kabisa no, something is not okay. Watu wanafahamu nina mahusiano mazuri na Mungu, lakini ukijitizama wewe mwenyewe unaona kabisa naishiaga tu kuongea kuhusu Mungu, ila sina ukaribu na huyu Mungu. Huo ndo muda ambao changamoto inaweza ikaja, shida inaweza ikaja, ukaweka mikono kichwani, ukasema nani anisaidie, ukahisi umepoteza kabisa tumaini, wakati siku zote ulikuwa unaimba na pambio kabisa kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Notice, Biblia haijasema upepo hautavuma, upepo utavuma, ila hawatatikisika. Why? Wanamtumainia Bwana. Kwa nini wanamtumainia Bwana? Wanamjua Mungu wao. Narudia tena, Daniel 11:32 anasema hivi, watu wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari, watafanya mambo makubwa. Uhodari utakosekana kama umeshindwa kumjua Mungu. Kuna matatizo mengi tukiwa kama wanadamu waga tunakutana nayo. And I tell you the truth, hayo matatizo Mungu anao uwezo kabisa wa kutusaidia tukatoka hapo. Lakini kwa nini hatuna uhodari wa kumwamini Mungu? It is very simple, hatujamjua bado Mungu, yet tunaendelea kuongea kuhusu Mungu. Mwana Mungu, siko hapa kukuhukumu, lakini niko hapa kukukumbusha. Usiishie tu kuongea kuhusu Mungu. Make sure huyo Mungu unayeongelea habari zake unaye kweli. Siku ukimuita aitike. Kuna lile andiko na nilishawahi kufundisha, kuna lile andiko watu wengi waga tunalipenda sana, Yeremia 33 mstari wa 3. Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ina sound vizuri sana, lakini nasikitika kukuambia kwamba lile andiko hukuambiwa wewe, aliambiwa Yeremia. Sasa wengi tunaendaga kukopi alichoambiwa Yeremia, ila hatukopi lifestyle aliyoishi Yeremia mpaka kufika hatua Mungu akawa comfortable kumwambia Yeremia, niite nitakuitikia. That is why wengi tunaendaga na hilo andiko, Mungu ulisema niite nami nitakuitikia, ulisema naposhindwa nikuite. Umeita Januari, umeita Februari, umeita March, umeita April, hamna hata dalili ya yeye kuitika. Na sio kwamba Mungu hayupo, yupo, ila kuna mtu aliambiwa hiyo kauli. Kwa nini aliambiwa? Alimjua Mungu. Mungu akajifunua kwake kwenye kiwango cha niite nitakuitikia. Mungu hakuona kwamba naweza nikajificha kwa huyu mtu. Mungu alikuwa comfortable kwamba huyu mtu akiniita nitaitikia. Na sisi tunataka kuikopi ionekane ndio ya kwetu. Sisemi kwamba haiwezekani, ila usikopi tu kile Mungu alichosema, kopi na lifestyle ya yule mtu ambayo ilimsababisha Mungu aseme kile kitu. Kuna mistari katika Biblia waga tunaipenda sana, lakini hatuwapendi watu ambao wamekuwa inspiration kwenye hiyo mistari mpaka ikaandikwa au mpaka ikawekwa hapo. Naomba nikusaidie kitu. Wengi tutatoka tutasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Wow, Very powerful scripture. But let me tell you this, kuna siku utaishiwa kodi, kuna siku utaishiwa chakula, kuna siku utaishiwa ada, kuna siku afya itakuwa inapotea. Kumbuka aliyesema sitapungukiwa kitu, kuna mahali pia akasema nitainua macho yangu juu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? So vile alivyosema sitapungukiwa kitu, anajaribu kukwambia hata kama nikipungukiwa kitu bado nitainua macho yangu juu niitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Anajijibu yeye mwenyewe, anasema msaada wangu katika Bwana. Let me ask you a question. Ukipungukiwaga vitu, ni nani ambaye waga unamkimbilia wa kwanza? Yule ndo amekuwa Bwana wako, yule ndo amekuwa Mungu wako. Yet status, watu wanaamini kwamba Mungu wako ni Mungu aliye hai ambaye yuko juu mbinguni. Yet kimsingi kabisa Mungu wako ni status. Maana ndio mahali ambapo waga unakimbilia kuelezea matatizo yako pale shida zinapokukuta. And then tunakaa tunalaumu kwa nini Mungu haonekani katika maisha yetu. Let me say it one more time. Ukimaliza kuwaaminisha watu kwamba unaye Mungu wa kweli, jitahidi huyo Mungu uwe naye. Usiishie tu kuongea kuhusu Mungu. No matter ukiposti mambo ya Mungu, wana like watu wangapi, wana comment watu wangapi. Moja kati ya kitu nimejiwekea katika maisha yangu ni hiki hapa. Nilimwambiaga Mungu, mimi sitadanganyika na comments za mitandaoni, sitadanganyika na views za mitandaoni, sitadanganyika na likes za mitandaoni. Hizi likes, hizi views, hizi comments zisije zikanidanganya nikahisi kwamba nimemaliza kila kitu, kwa sababu kuna kitu unaweza ukakifanya mtandaoni, wakaja watu wengi wakalike, wakasema hakika huyu mtu anaye Mungu. My friends, watu wanaokuja kukwambia huyu mtu anaye Mungu hawamjui Mungu bado. So kuna baadhi ya vitu wakiviona wanahisi ni matendo ya Mungu, lakini kuna vitu vingine ni vitu vya kawaida. Kutrendi mtandaoni sio ishara ya kwamba unaye Mungu. Unaweza ukafanya tukio lolote lile na likatrend likahit vizuri kabisa na ukawa maarufu. That does not mean kwamba umefanya kitu cha kimungu. That does not mean kwamba unaye Mungu tayari. Sasa wengi waga tunadanganyika na likes, wengi waga tunadanganyika na hongera, tunadanganyikaga na comments, thinking kwamba kwa sababu watu wamependa hichi kitu basi inamaanisha kwamba tayari ninaye Mungu. Naomba nikusisitize, make sure you have God. Kuna siku, child of God, Nebukadnezar atasema hivi, kama hausujudii Mungu wa hapa Babeli na kutupa katika tanuru la moto, niamini mimi utasujudia miungu mingine, kwa sababu hauna uhodari na Mungu uliye naye, japokuwa unasema unaye. It takes experience ya kumexperience Mungu ili uweze kumwambia Nebukadnezar kwamba let me tell you sir, ninaye Mungu. Mungu wangu ana uwezo wa kuniponya kwenye huo moto. Na hauongei ili Mungu aje azime moto. Unaongea kana kwamba Nebukadnezar, hata ukiniambia niingie kwenye huo moto siogopi, because my God is able to deliver me from there. And the Bible says Nebuchadnezzar akawaambia wale watu, kamateni these guys, tieni kwenye moto. So Shadrach, Meshach, Abednego wakaenda wakatupwa kwenye moto. And the Bible says moto ulikokwa mara saba. And then ulipokokwa mara saba, the Bible says hata wale watu ambao waliwakamata na wao pia waliungua. And then these people walipotupwa kwenye moto, yule Mungu wa pale nje ambaye walitoka kumuongelea kwamba tunaye Mungu ambaye anaweza kutuokoa, ndiye Mungu ambaye alikuwa pamoja naye kwenye moto. Sio kwa sababu walimuomba Mungu twende pamoja kwenye moto, hapana. Kuna wakati ukishakuwa na huyu Mungu atakutetea mahali ambapo hata wewe hujamuita njoo nitetee. Why? Because you have him. The Bible says Daniel ikafika zamu yake. Wameshaweka sheria usiabudu Mungu mwingine. Daniel anasema sio mimi. I know my God. Narudia tena, Daniel katika kitabu cha Daniel 11:32b anasema watu wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari. Daniel akawa na uhodari kutupwa katika tanuru, katika tundu lile la simba. Akaingia. Why aliingia? Kwa sababu kuna namna amemjua Mungu wake ambaye ni simba wa kabila la Yuda. Hakuogopa simba, hakucompromise. Akaingia. The Bible says mfalme akamfuata akamwambia Daniel, I wish. Ukisoma vizuri hiyo historia you come to realize mfalme alitamani sana kumuokoa Daniel, lakini kwa sababu ya sheria ambayo imewekwa, mfalme mwenyewe akakosa namna kwenda kumuokoa.
Ila akamfuata akamwambia, Daniel, yule Mungu wako, my God, yule Mungu wako, my Jesus, yule Mungu wako akuokoe. Mungu unayemtumikiaga akuokoe. Mungu unayempostigi status akuokoe. Mungu unayewaaminishaga watu TikTok kwamba unaye akuokoe. Mungu unayewaaminishaga watu mtandaoni kwamba unaye akuokoe. That is the time ambao utajua kwamba kweli unaye Mungu au huna. Utaingia kule, simba zitaanza kukudhuru, moto utaanza kukuchoma na utaanza kulalamika, uko wapi Mungu, umeniacha? Hajakuacha, we haukuwa naye. Naomba nirudie tena, asilimia kubwa watu ambao wanasemaga Mungu wangu umeniacha, umeniacha peke yangu niaibike, let me tell you the truth, asilimia kubwa hawakuaga na Mungu. Kweli tena nakwambia, hawakuaga na Mungu. Sijasema wote, ila asilimia kubwa hawakuaga na Mungu, kwa sababu aliye na Mungu hata katikati ya matatizo, yani matatizo hayatoshi kumwambia kwamba Mungu amekuacha. Hata katikati ya matatizo anaamini bado Mungu yupo pamoja na yeye na anauona mkono wa Bwana. Angalia Daudi ni nini anasema katika Zaburi. Anasema nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Sio kwamba sitapita, hajasema nitakataa. Nitapita kwa amani zote. Why? Upo pamoja na mimi. Kwenye bonde la uvuli wa mauti upo pamoja na mimi. Aya, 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 aya. Children of God, tutoke kwenye level ya kuishia kumwongelea Mungu. Let us have God. Mungu, kwa experience yangu naweza nikasema hii naendelea kutembea na Mungu, lakini kwa kipindi hichi kidogo pengine sio kwa mashindano na mtu yoyote, lakini kwa kipindi hiki ambacho Mungu amenipa neema ya kutembea naye, moja kati ya kitu nimejifunza ni kwamba Mungu apendagi kujificha ficha. Kama unaye anajidhihirisha kweli, anasema katika neno lake, ikiwa kuna nabii kati yenu, I God, I will manifest, nitajidhihirisha. Mi nitajidhihirisha kwa namna yoyote ile, either kwa ndoto, kwa maono, vyovyote vile nitajidhihirisha tu. Kama kweli katikati yenu kuna mtu ambaye anaye mimi Mungu, Mungu atajidhihirisha, hajifichagi. Lakini ukipita mahali alafu kahisi ni kama umeachwa, uko peke yako, unakaribia kukata tamaa, unakaribia kucompromise, mwingine ndo kabisa anakaribia hadi kutenda dhambi, tumaini kwa Mungu limepotea. Trust me, ulikuwa unaongea kuhusu Mungu ila haukuwa na Mungu. Sikuhukumu. Make sure you have God. Let me say it one more time. Make sure you have God. Jitahidi uwe na huyo Mungu. Kuna mazingira yatakuja, child of God, hayatohitaji useme nina Mungu, yatahitaji umdhihirishe Mungu uliye naye. I pray Mungu akupe hiyo neema, child of God. I pray. Impressing people, sawa, utawaaminisha watu, utawashawishi watu, but child of God, kuna mazingira. Naomba nikwambie ukweli, kuna mazingira, kuna nyakati. Nawaambiaga watu, majaribu yapo. Kuna wakati utajaribiwa, child of God, na sio kwa sababu umetenda dhambi, hapana, sio kwa sababu ya dhambi, no. No matter umeokoka kiasi gani na Yesu unaye kiasi gani, you will be tested. Achana na yale majaribu ya kusababishwa na shetani. No, your faith will be tested. Even the Bible says, kujaribiwa kwa imani zenu huleta saburi. So kuna saburi waga inakuja simple kwa sababu imani yako imekuwa tested. Kuna vitu nawaambiaga watu kwamba kuna mistari katika Biblia ukianza kuichukua na kuifanya iwe ya kwako, you will be tested. Siku moja utasoma mstari, Biblia inasema, behold I gave you power, tazama nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, na hakuna chochote kile kitakacho wadhuru. Child of God, you will be tested. Kutoka tu kwenye hilo andiko, you will be tested. Kwa sababu hiyo nguvu haiwezi kadhihirika mpaka umewekwa katika eneo la kujaribiwa ili uweze kudhihirisha hiyo nguvu. Let me tell you something. Hata umaskini, mara nyingi waga nafundisha watu, hata umaskini ni test. Je, we kweli ni tajiri na unaamini hiyo kitu ni kweli imeingia ndani ya moyo wako? Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. I am rich, you will be tested. You are rich, you will be tested.
Vitu vitakuja katika maisha yako vitavurugika, mambo tofauti tofauti, mambo yataenda kombo. And then utaanza kujiuliza, huyu ni Mungu wa aina gani? Mbona maisha yangu yameharibika hivi? Unahisi ni kama ni adhabu unapewa. Sio adhabu. Testing. Kuna neno umelipokea, nao linajaribiwa. Kweli limeingia ndani ya moyo wako? Sasa ule muda wa kujaribiwa lile neno lilolipokea ndio muda wa kuliapply lile neno, ndio muda wa kuliishi. Na ndio maana mara nyingi waga nawaambia watu, hata katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 2 inaelezea pale, fixing your eyes to Jesus, huku tukimtazama yeye Yesu aliye mwanzo wa imani yetu na mwisho wa imani yetu. Alafu huo muda ambao unatakiwa kufocus kumwangalia Yesu ndio muda ambao kuna kengele ya kodi nyumbani, kuna kengele ya ada za watoto. Alafu unaambiwa fix your eyes to Jesus. Ndio muda ambao anaweza akatokeza sponsor rafiki yangu akakwambia, mrembo mzuri kama wewe hautaki kusumbuka kulipa kodi, unatumia simu gani? Kiswaswadu. Ah, mrembo kama wewe unatakiwa kupata macho matatu bwana. Jicho linatolewa kwenye kumwangalia Yesu, nao naangalia macho matatu ambayo yanakuja na sponsor. Ushafeli. Macho yanatoka kwenye kumwangalia Yesu ambaye anaweza akakulipia kodi ya nyumba, unatembea na mwenye nyumba. But watu wanajua kwamba unaye Mungu, ila muda ambapo ulifika wa kujaribiwa ili kumthibitisha huyo Mungu uliye naye ukafeli. Kimaliza kuwaonyesha watu nilivumilia, nilipata mateso, lakini nikamwangalia Bwana. Ongea hayo maneno kwa umakini sana, sikutishi, kwa sababu kuna siku huo uvumilivu utakuja kupimwa kweli. Una uwezo wa kuvumilia kweli? And then hiyo siku unakuja kukuta ndo hamna kitu. Ah, child of God, unaaibika, unamwacha Kristo hivi hivi. I pray in the mighty name of Jesus Christ. This is my prayer. Tutoke kwenye level ya kumuongelea tu Mungu. Hebu tuendeni kwenye level ya kuwa na huyu Mungu, child of God. Desire to have him. Desire to have him. Moja kati ya kitu namuombaga Mungu kila siku, nasemaga hata kama ulimwengu usiponipigia makofi, hata kama ulimwengu usiponipongeza, mbingu ikinifurahia, it is fine. It is well. Makofi ya wanadamu ni mazuri, but if you are not careful yanaweza yakakudumaza usikue tena. Tutoke kwenye level ya kutafuta attention za wanadamu, twende kwenye level ya kutafuta attention ya Mungu. Wanadamu wataishia kukupigia makofi, na naomba nikwambie ukweli, kesho atatokeza mtu mwingine atafanya kitu cha tofauti au kikubwa zaidi yako, atapigiwa na yeye makofi, wewe utasahaulika. Leo kuna kitu utafanya, watu watasema surely huyu dada, huyu kaka anaye Mungu. Kesho kuna mwingine atakuja na jipya, watahamia kwa mwingine. Utajikuta unaishi maisha ya competition, maisha ya kuchukia watu, maisha ya kushindana na watu. Ushatolewa tena kwenye focus ya kuwa na Mungu. Now una compete na watu. That is why even in ministry, naomba Mungu tena anipe hiyo neema, na naombaga kila siku Mungu anisaidie. Naomba nilifanye lile jambo ambalo Mungu anataka nilifanye. Nisifanye kwa sababu kuna kitu labda nilifanya then watu wakanipigia makofi. No matter nikifanya jambo gani zuri na watu wakanipigia makofi, naweza tu nikasema asanteni, asanteni. Nikirudi chumbani kwangu napigaga magoti naambia God, your boy is back. Mtoto wako nimerudi. Ni sipo kuyafanya mapenzi ya watu, nipo kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Lakini ukitekwa na roho ya kutaka kuwaimpress watu, taacha kuyafanya mapenzi ya Mungu, taanza kuyafanya mapenzi ya wanadamu. You will fall. Wanadamu wanaweza kukuacha muda wowote na saa yoyote. Mtafute Mungu. Make sure you have God. Let me say it one more time. Make sure you have God. Make sure you have God. Don't just talk about God. Usiishie tu kuongelea Mungu. Hakikisha Mungu unaye kweli. Wakikutikisa wamuone Mungu mzima mzima katika maisha yako. Narudia kwa upendo. Make sure you have God. Don't just talk about God.
La mwisho naloweza kumshauri mtu kwa siku ya leo, usijiinue au usijipeleke kwenye kiwango ambacho Mungu hajakuamini bado. Utajiangamiza mwenyewe. Let me say it one more time. Usijiinue, usijipeleke kwenye kiwango ambacho Mungu hajakuamini bado. You will fall easily. Yaani utaanguka kwa urahisi sana. Ili lilo roho la kutaka kuwaimpress watu, I pray lituachie katika jina la Yesu. Kweli tena, unajua Mungu akiwa anamwandaa mwanadamu anaweza akakuficha kwa muda mrefu sana asitake uonekane. Kiu ya kutaka kuwaaminisha watu kwamba na wewe umo itakufanya utoke kwenye mchakato, uje front page kuja kuwaonyesha watu kwamba unaye Mungu, kuja kuwaonyesha watu kwamba na wewe umo. Notice, unajiweka kwenye position ambayo bado unatakiwa kuwa trained ili ukae kwenye hiyo position. Wewe una graduate kabla ya siku maalum ya kugraduate, na unajipa kabisa ajira, unavuta na kiti unakaa. Kuna mtu hajanielewa. Kuna yule mwana wa Daudi ambaye alijiapisha kabla baba yake hajafa. Alijiapisha ye mwenyewe kujiweka kwenye nafasi ya kurithi kiti cha kifalme. Biblia inasema akachinja mpaka na wanyama pale. Alafu taarifa ilipofika kwa babake ambaye ni Daudi, the Bible says Daudi akasema, listen, aliyetakiwa kukaa kwenye hicho kiti kwa sasa ni mwanangu Suleiman. Watumishi wa Mungu wakamfuata Suleiman wakampaka mafuta. Ni aibu ya namna gani? Umejiweka kwenye position ambayo Mungu hajakuamini bado. Sio kwamba hataki ukae, ila haujaaminiwa bado. Ndio maana hata Mungu akishamaliza kumpaka mafuta mtumishi wake na akamwambia kwamba wewe ni mfalme, kwa mfano rahisi kabisa ni Daudi. Baada ya kupakwa mafuta ya kwamba wewe ni mfalme, Daudi hakwenda hapo kukalia kiti. No, alienda kwanza hekaluni. Alipiga kinubi kama hana akili kwa muda mrefu sana. Lakini katika kupiga kinubi Mungu anamwandaa kuja kuwa mfalme bora. Mwana wa Mungu, tungekuwa ni sisi tunaopenda kuimpress watu, ndio umepakwa mafuta ya kifalme. Kesho unatafuta kiti cha kifalme ukalie. Bwana alinipaka mafuta, niliona kabisa alimtuma nabii wake. It is true, but tarry. This is why anakuja anawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Luka, anawaambia guys, it is true, nyinyi mmekuwepo na mimi kwa muda mrefu sana, nyinyi mmeniona mimi nikihubiri, and I know hata nikiondoka right now mnaweza mkahubiri, but please, this is what I want. Haya ndio maombi yangu kwenu, tarry in Jerusalem mpaka ahadi ya Baba itakapotimia. Ahadi gani? Ya Roho Mtakatifu. Katika Matendo 1:8 anakuja anawaambia mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu. Right now muna maneno matupu, no power. You will preach, it is true. Mtahubiri kweli, mtaisema kweli, lakini hakutakuwa na conviction yoyote kwenye mioyo ya watu. Hakutakuwa na conviction yoyote kwenye roho za watu. Why? Ili conviction iwepo, you need power. Sasa hiyo nguvu, wait for the Spirit of God. Ndio maana napenda kitabu cha Ezekiel, kuna mahali anasema alipoongea na mimi roho ikaingia. When he spoke to me, a spirit entered me. Kuna mahali tena Yesu anasema maneno niliyowaambia ni roho lakini pia ni uzima. Manake mulipoyasikia kuna uzima na roho vimeingia ndani yenu. So sio maneno matupu. Subiri Bwana akuandae. Wait. Kama upo kwenye preparation, usiwe na haraka ya kujiinua, kujiweka kwenye position ambayo bado haujawekwa. Subiri kuandaliwa, endelea kuandaliwa. Kuna siku utakaa kwenye hicho kiti. Be loyal, be faithful, be patient. Mungu anapatikana katika utulivu pia. Be patient. Mambo mawili ya msingi nimekuambia. Jambo la kwanza, make sure you have God. Jambo la pili, be patient. Tarry. Usijiinue ukajiweka kwenye position ambayo Mungu hajakuamini bado. Utaharibiwa.